Linapotamkwa jina la William Benjamin Mkapa, nadhani litakuwa sio jina geni masikioni mwako. Alizaliwa mwaka 1938 katika kijiji cha Lupaso pale mkoani Mtwara, na vile vile William Benjamin Mkapa tunafahamu alishawahi kuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tatu kutokea mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Vile vile William Benjamin Mkapa, kitu ambacho tu ni kujuze ni kwamba alisoma katika chuo kikuu ambacho kinafahamika kama Makerere. Ni chuo ambacho kinapatikana kule nchini Uganda, na aliweza kuhitimu digrii yake ya masuala ya sanaa au kwa Kiingereza unaweza kuita Bachelor of Arts in English huko katika chuo cha Makerere nchini Uganda, na ambapo ilikuwa ni mwaka 1962. Vile vile William Benjamin Mkapa hakuishia hapo tu, aliendelea na masomo mwaka uliofuata na kwenda kule nchini Colombia ambapo alisoma katika chuo kinachofahamika kama Colomba University, na hapo mwisho wa siku akaenda kusomea master degree inayohusiana na masuala ya international affairs au masuala ya kidiplomasia tunaweza tukaita hivyo. Vile vile Benjamin William Mkapa mpaka muda ambao mauti unamkuta, tunafahamu wengi alikuwepo ni kiongozi katika chuo kikuu cha Dodoma. Vile vile tu labda nikujuze kwamba moja pia degrees ambazo alishawahi kupata za heshima kutoka vyuo mbalimbali duniani. Degree mojawapo aliyowahi kuipata ni kutoka chuo ambacho kinafahamika kama Soka University kutokea nchini Japan, ambapo ilikuwa ni mwaka 1998 aliweza pia kutunukiwa degree ya heshima. Vile vile pia kutoka katika chuo cha Open University cha Tanzania au chuo huria, William Benjamin Mkapa pia aliweza kutunukiwa digrii ya heshima mwaka 2003 kutokea taifa la Lesotho kule Afrika ya Kusini, linapatikana kusini mwa Afrika. Aliweza kupewa digrii ya heshima ya Doctor of Law mwaka 2005. Vile vile kutokea Kenyatta University jirani zetu Kenya, waliweza kumpa nao digrii ya heshima kama Doctor of Education. Vile vile chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM kiliweza pia kumpatia digrii ya heshima mwaka 2006 kama digrii ya heshima. Aliweza kupata digrii mbalimbali kutoka vyuo tofauti tofauti. Vile vile chuoni kwake huko ambako aliweza kupata digrii yake ya kwanza, na maanisha kwamba kutokea pale Makerere University, Mkapa pia aliweza kupewa digrii ya heshima, yani Doctor of Law, ilikuwa ni mwaka 2009. Kutokea chuo kimoja ambacho kiko kule nchini Uingereza kinafahamika kama Newcastle University, Mkapa aliweza kupewa Doctor of Civil Law ambapo ilikuwa ni mwaka 2007. Kwa hiyo Benjamin William Mkapa ameacha historia kubwa katika taifa la Tanzania. Vile vile alishawahi kushika madaraka mbalimbali ukiachana na yeye tu kuwa rais wa Tanzania. Tunakumbuka kwamba kipindi akiwa rais wa Tanzania, makamu wa rais wa kwake alikuwa ni Omar Ali Juma, ambapo mwisho wa siku aliweza kufariki na tukaona nafasi hiyo iliweza kuchukuliwa na Ali Mohamed Shein mpaka kuanzia mwaka 2001 mpaka 2005. Vile vile pia nikwambie tu baadhi ya nafasi za uwaziri alizowahi kuzishika William Benjamin Mkapa ni waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu, ambapo nafasi hiyo aliweza kuitumikia kuanzia mwaka 1992 mpaka mwaka 1995, wakati huo rais wa Tanzania akiwa ni mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Vile vile pia Mkapa alishawahi kuwa waziri wa habari na masuala ya utangazaji, na ambapo nafasi hiyo aliweza kudumu nayo kwa muda wa miaka 2 kutokea mwaka 1990 mpaka mwaka 1992. Mkapa watu wengi wanamfahamu kwamba ni mchapakazi, na tumeweza pia kumwona rais wa sasa wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni moja ya viongozi ambao amekuwepo mara nyingi sana akiwataja kama washauri wake wakubwa, na vile vile ni watu ambao walioweza kumfundisha masuala ya siasa, kumpa weledi mbalimbali kwenye masuala ya uongozi, na hata tumeona Mheshimiwa Rais wa sasa hivi wa taifa la Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameweza kumwaga machozi kutokana na kifo cha mzee wetu William Benjamin Mkapa.
Mzee wetu ambaye alizaliwa tarehe 12 Novemba mwaka 1938 akiwa amefariki na umri wa miaka 81, na aliweza kuzaliwa kule kule Ndanda Masasi, wakati huo taifa la Tanzania likiwa linafahamika kama Tanganyika. Tarehe 24 Julai mwaka 2020 ni tarehe ambayo haitaweza kusahaulika masikioni mwa Watanzania, kwani ndio siku ambayo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliweza kufariki kule jijini Dar es Salaam, ambapo akiwa katika hospitali ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Vile vile tunafahamu ni mwanachama hai kabisa wa Chama cha Mapinduzi, na tumeona pia Mkapa alianza kuingia katika masuala ya siasa kipindi hicho, hata ikiwa chama cha CCM kikiwa bado hakijazaliwa, wakati huo kilikuwa kikifahamika kama chama cha tano. Vile vile Mkapa aliwahi pia kuwa na vitu mbalimbali ambavyo alivyokuwa akivifanya wakati wa uhai wake. Mojawapo ya vitu ambavyo ameviacha na vimeendelea kutengeneza historia kubwa ni kitendo cha kuweza kuandika baadhi ya vitabu, na ameacha wosia mwingi sana, tunaweza tukaita ni wosia, na pia ameweza kutuachia maneno au kauli thabiti kupitia vitabu vyake ambavyo ameviandika kuhusiana na maisha ya kwake yeye mwenyewe. Kama tunavyofahamu pia Mkapa bwana ni mwanahabari, mtu wa tasnia hii ya masuala ya habari. Vile vile tu labda nikwambie, tumeona kwamba hivi karibuni pia Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Tanzania ameridhia lile ombi ambalo muda mrefu sana lilikuwepo likipita masikioni mwa watu, watu wakidai kwamba uwanja wa Uhuru unatakiwa uitwe Benjamin William Mkapa Stadium, na tumeona hivi karibuni ameweza kukubali ombi hilo na akisema kwamba kuanzia sasa uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium. Tunakumbuka kwamba uwanja wa Mkapa Stadium au uwanja wa Uhuru ambao kwa hivi sasa itakuwa tunautambua kama Mkapa Stadium ulitengenezwa kipindi ambacho Benjamin William Mkapa alikuwa ndio yupo madarakani. So nikwambie tu kwa habari mbalimbali, usisahau kuweza kusubscribe at TMT1